Usiku wa Alhamisi iliyopita, wenyeji wa eneo la Nyandarua nchini Kenya walipigwa na bumbuwazi baada ya mwili wa mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 10 kuripotiwa kupotea kwenye mochwari. Inaaminika kwamba waliofanya hivyo ni majambazi waliovamia mochwari ya hospitali ya JM na kuiba maiti usiku wa manane. Ripoti za mamlaka ya eneo hilo imebaini kwamba wafanyakazi wa vibarua waliokuwa wakiandamana kupinga kufukuzwa kazi na serikali ya kaunti huenda walihusika na tukio hilo, ingawa hakuna uhakika. Mhudumu wa mochwari hiyo alibaki kinywa wazi baada ya watu hao kuvunja mlango wa mochwari na kuiba mwili huo. Joseph Mbuthia Githundi, ambaye ndiye mhudumu kwenye chumba hicho cha kuhifadhia maiti, anasema kuwa maiti iliyochukuliwa kwenye moja ya majokofu ni ya mvulana miaka 10 na polisi hatimaye waliweza kuipata kwenye septic tank iliyoko karibu na mochwari hiyo baada ya kuitafuta. Mwili huo ulipatikana salama na kurejeshwa kwenye mochwari huku uchunguzi wa tukio hilo ukianza mara moja. Ripoti zimebaini kwamba wafanyakazi wa vibarua waliokuwa wakiandamana kupinga kufukuzwa kazi na serikali ya kaunti huenda walihusika na tukio hilo, ila polisi wameahidi kufanya uchunguzi wa kina. Kwa upande wake, naibu kiongozi wa wengi wa bunge la Nyandarua, Mwangi Kagwe, alisema kuwa hospitali hiyo haitachukua miili yoyote hadi pale usalama utakapoimarishwa. Na nukuu alichokizungumza: "Tumefanya mazungumzo na maafisa wa idara ya afya na tumekubaliana kwa mambo kadhaa ikiwemo usalama kuimarishwa na ukuta kujengwa kwenye mochwari hiyo," alisema kiongozi huyo. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.